Mradi huu tumeweka jiwe la msingi leo, utakapokamilika tutatumia umeme wa Zambia kwa dharura, na leo kwa mwaka tunamlipa Zambia shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kununua umeme wake. Imani yangu ni kwamba Zambia atakapokuwa amepata changamoto kama za ukame, kama zilizotupata sisi kipindi kilichopita, basi utaratibu wetu wa kuuziana umeme tutaufanya. Tutajenga line hii, tutaitoa hapa kama alivyosema mkurugenzi mtendaji. Tunaanza na mradi mwingine wa kutoa Katavi kwenda Kigoma, tukakutana na mradi unaotoka Nyakanazi, ili kama kuna dharura yoyote iliyotokea upande huu, basi tutumie saketi ya kutoka Kigoma kuja Katavi na baadaye kuja Sumbawanga. Nia yetu ni kuwafanya Watanzania wapate umeme wa uhakika na wenye nafuu zaidi. Kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na usimamizi wake aliyoweka kwenye sekta yetu hii ya nishati. Nimewaambia wenzangu wa nishati, tusiseme sana, tutende zaidi. Watanzania wanataka umeme, hawataki maneno. Watanzania wanataka nini jamani? Umeme, hawataki maneno. Maneno wameambiwa sana, wameimbiwa mno, mipango wameisikiliza mno. Ilianza ikiitwa ZK, sijui nini ilikuwa inaitwaje, ZTK, toka mwaka 1995 wanaambiwa habari ya maneno, na nawashukuru sana World Bank kwa support yao. Leo tuko hapa, wazo ambalo liliasisiwa toka mwaka 1995. Nilikuwa namwambia mdogo wangu kutoka World Bank, mwaka 95 ulikuwa wapi? Akasema hata sitaki kukumbuka nilikuwa wapi. Lakini tunayo furaha kubwa uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan, usimamizi wake, yale ambayo yalikwama kwa muda mrefu ameyakwamua. Tuko hapa leo kuzindua huu mradi, na nataka niwahakikishie kila jambo hilo kwenye mradi huu limefanywa kazi vizuri. Fidia zote zimelipwa isipokuwa maeneo machache ya watu wenye migogoro ambao nao wanakamilisha, tukamilishe kuwalipa fedha zao. Nataka niwaambieni kuwa watu wa Rukwa, Mheshimiwa Rais ana mapenzi makubwa na mkoa huu. Angetamani kuona unafungamanishwa na nchi jirani, sio tu kwenye umeme, kwenye barabara, lakini hata kwenye maji, na kuwafanya kuwa mkoa ambao sio kama zamani ambavyo watu walikuwa wanasema mkoa wa pembezoni wa Sumbawanga au wa Rukwa, uwe mkoa ambao umeunganishwa.